Katika maisha yako, kubaliana na matokeo. Kwa hiyo, usiwe ni mtu ambaye hutaki kukubali matokeo. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unaingia katika shida kubwa kwa sababu tu ya kung'ang'ania vitu ambavyo havina maana ama vina mantiki katika maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua ni kwa namna gani unaweza ukakubaliana na matokeo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wale marafiki zako ulikuwa unawapenda wanaweza kukuacha, yule mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda anaweza akakuacha. Hivyo vitu vyote vinaweza vikatokea katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hutaki kukubaliana na matokeo, basi utakuwa unateseka na kuumia. Kwa hiyo hata kama ni mpenzi wako amekuacha, rafiki yako amekuacha, kubaliana na matokeo. Kuna maisha mengine baada ya hayo. Kwa hiyo kumbuka kuwa si kila mtu atakuwa na wewe katika maisha yako yote. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo yeye atakuwa ni rafiki yako, lakini pia kuna wakati ambao unaweza katokea kwamba huyo rafiki yako akigeuka kuja kuwa adui yako. Lakini pia kuna marafiki ambao mpo nao karibu sana, lakini kuna wakati mwingine hao marafiki zako wanaweza wakawa mbali na wewe. Kwa hiyo wakati wao wamekuwa mbali na wewe, wewe unapokuwa unazidi kuwang'ang'ania, basi unaweza kusababisha hatari kubwa. Kwa hiyo katika maisha yako kubaliana na matokeo.